Aliona lili mama hili? Yaani mazingira ni machafu. Yaani limekaa liandai mazingira vizuri. Na ndio maana huu mtaa watu wanaumaumwa sana.
Sawa, tulia basi kidogo, na unaongea sana mpaka unanitemea mate bwana. Wewe vipi bwana? Sasa sikia. Hebu lishughulikie basi mara moja basi. Mimi niko hapa na kusikiliza.
We mama.
Karibuni. Karibuni.
So karibuni hapa inaelekea watu wanapata hata vipindupindu hapa.
Baba, ndio nilikuwa nafanya fanya usafi hapa kama unavyoona vyombo naosha, nasugua sugua masufuria.
Yaani kumbe na ndio maana huu mtaa watu wanaumwa matumbo kila siku, kumbe ni wewe.
Baba hapana. Mbona mimi biashara yangu iko safi? Ona sufuria hizi zinavyong'aa. Ona baba, ona sufuria. Sufuria inavyong'aa nzuri, safi kabisa.
Afande.
Sasa sikia we mama. Hapa hatujaja kupoteza muda. Mbona mazingira yako ni machafu kiasi hichi? Kwa nini?
Baba, ndio kwanza biashara nimefungua. Si unajua mapema hii ndio nafanya.
Hebu acha kelele, masuala ya biashara kufungua na uchafu vinahusiana nini? Mbona hii sufuria gani? Hii sufuria gumu hili unapikia nini? Unapikia ubwabwa?
Ubwabwa, pilau napikia umo.
Sheria ya wapi unapikia sufuria gumu gumu kupikia ubwabwa? Sheria ya wapi?
Si ndio inakuwa inakamata ukoko vizuri.
Afande Mura, hebu ongea nalo vizuri ili mama. Ongea nalo vizuri.
Tunakusaidiaje?
Baba, mimi mwenzenu sina kitu chochote hapa. Naomba mnisaidie tu. Yaani hapa sina kitu. Yaani sina. Sasa nimefungua.
Mura, hebu mwambie bakora tatu hapo. 30,000.
Mimi haki ya Mungu sina baba, hapa mimi nimenunua mchele, nimenunua bamia, nimenunua figiri, nimenunua kila kitu. Sina hapa hata shilingi 10. Yaani hapa sina kwa kweli hela. Yaani sina. Nisaidieni tu.
Ili kosa lako ni kubwa.
Mimi sijafanya kosa mimi.
Mura, mwambie bakora tatu hapo. 30,000. Chafu.
30,000 mimi natoa wapi sasa hivi? Ndio kwanza biashara nimefungua.
Mama, acha kelele, 30,000 unatakiwa utoe, kama utaki tuondoke. Haya mama, hebu changanya mbariga. Haya, 30,000.
Mimi 30,000 sina.
Sikiliza mama, mama sikiliza, tukikupeleka kule hautatoka.
Naomba nisaidie mimi mbona sina kitu.
Afande Mura, hebu njoo kidogo tuongee kikao cha kifamilia. Sasa sikia. Ongea naye basi atupe hata shilingi 15,000. Haya mama, hebu malizana naye huyu. Huyo ndio in charge.
Afande anakuhurumia. Yeye ndio yupo kwenye doria, msimamizi wa doria wale anakuhurumia.
Hapo yenyewe ninamwonea huruma.
Una ngapi hapa?
Mimi hapa hela sina, zote nishanunua mkaa, nishanunua dagaa, mchele. Hapa sina bado hata hajaja mteja.
Unalisikia hili afande?
Sasa tunalifanyaje sasa?
Una nini huko?
Hapa baba mimi nina ubwabwa, nina matembele, nina maharage hivyo.
Sawa, hata kaubwabwa kana sawa. Tupe sahani tatu. Tupe hata huo ubwabwa tumalize bwana.
Baba, ubwabwa. Sawa.
Lete sahani tatu.
Ubwabwa lakini.
Sahani tatu na samaki kibao. Samaki saba. Fanya haraka. Mama, fanya haraka.
Hii hapa.
Lete na juisi ya pilipili. Sawa sawa.
Hii hapa.
Sasa mbona haini ya kwangu eh? Tulia bwana wewe, acha fujo bwana.
Hamna hiyo, kuleni tu wote.
Afande.
Kuleni wote.
Mama, acha ujinga bwana na wewe.
Malizeni hiyo mkisha naleta, malizeni hiyo hapo ndio maana nikaweka vijiko viwili.
Ya kwangu iko wapi wewe mama?
Mkisha maliza hiyo naleta na nyingine.
Haya, mimi nakula wewe tulia bwana, acha uchafujo bwana. Mbona unaleta fujo? Mimi sijanawa, hebu ninawishe fanya haraka na wewe. Haya.
Haya.
Mama, hichi kijiko chako sikielewi bwana, naona kinanichanganya. Jana bwana tulikuwa tumemkamata jamaa moja lilikuwa linavuta bangi. Tukalipeleka sero. Kwa bahati mbaya tukaliingiza kwenye sero ya kike. Unajua tulilewa. Siku tumelala tunasikia miguno.
Hebu punguza matonge bwana.
Nasema serikali. Serikali haisemwi mjinga wewe. Ndio bwana. Sasa wakati tunafuatilia ile kesi ya yule jamaa Rubaka kuku, tukaja kugundua kumbe ilikuwa akili yake bwana ilikuwa ni bangi. Kumbe ukivuta bangi na kupeleka vibaya afu amniambii. Kula.
Afande bwana, Nitaongea na mkuu nibadilishiwe mtu kwenye shift, nibadilishiwe mtu. Ah. Matonge gani hapa afande?
Yaani afande kitonge hichi, yani kitonge, yani yaka tu katonge yako nalalamika. Ha? Yaani katonge kenyewe ni yaka tu. Hebu acha ujinga wewe. Sasa wakati tuko tunajaribu kuseti mitambo.
Ah! Afande tumbo, afande, afande ameniponza. Ameniponza afande tumbo. Ah! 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 Afande nimekutumisha. Ah!
Wewe utakuwa na minyoo.
Naumia kwa chini kama la uzazi.
Sasa.
Ah! Mama we! Mama!
Wewe mama baba.
Ah!
Wewe hebu njoo kwanza. Njoo kwanza.
Woyo woyo woyo, naona mambo yameshajipa eh? Ulo umewaponza sasa. Sasa hivi mnaumwa matumbo. Mmezidi uroo wa maaskari wazima malo walo walo. Waone kwanza. Wafanya biashara tunahangaika tupate vitu vidogo kwa ajili ya kukimu familia zetu, nyinyi mnatunyanyasa. Sasa hii ndio dawa hii. Hii leo ndio dawa. Sasa hapa amuendi kazini, amuendi kokote leo mpaka niamue mimi hapa.
Afande tumeisha.
Njoo kujamba.
Tena ushahidi huu. Sije nika huu ushahidi wa hivi.